Zaburi 27 verse number 11. Teach me the way, O Lord, and lead me in a plain path because of my enemies. Deliver me not over unto the will of my enemies, for false witness are rising up against me, are such as breathe out cruelty. Verse number 13, I have fainted unless had believed to see the goodness of the Lord into the land of the living. Verse number 14, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thee heart. Wait, I say, on the Lord. Praise the name of the Lord. Verse number 11 imesema, teach me the way, O Lord. Nisaidie nijue njia zako, ama unifundishe ile njia ninastahili kuipata. In a plain path, njia ambayo haina uovu ama uhatari pale mbele, kwa sababu Mungu anaonanga kesho kitabu ifike. Bwana apewe sifa. Mungu anaonanga jioni kitabu ifanye nini? Akianza anakuanga na mwisho wa ile safari ambayo umeanza. Leo sitaki mambo mengi, nataka kuomba ama tutamke haya maneno. Nataka kwanza tusimame na mstari huo wa 10 na ngapi na moja. Teach me the way, O Lord, na uniongoze kwa ile njia ambayo haina ubaya pale mbele. Ngai niwe weheragia uru mbere. Mwathani agocwo. Mungu ndio anaondoanga nini mbele? Anaondoanga uovu. Sisi hatujui. Sisi hatujui. Maybe Mungu akikuonyesha siku moja yale maovu ameshawahi kukuondokea, unaweza shangaa. Unaweza shangaa. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba because of my enemies, kwa sababu maadui zangu ni wengi sana. Unaweza kuwa hauna maadui, unaweza hesabu hivi, lakini ukijua ile mipango ambayo ibilisi amenipangia ama amekupangia, I can assure you uko na maenemies zaidi ya maenemies. Na ndio unasikia David analilia Bwana, anamwambia Bwana, nifundishe ama unionyeshe njia yako na uniongoze njia ambayo maadui zangu hawako. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio ombi langu siku ya leo, ya Mungu atuongoze. Leo tunaomba ombi la kumwambia Bwana tunataka utusaidie. Praise the name of the Lord. Hatujui pale mbele vile kuko. Hatujui shetani anapangiaje wewe, watoto wako, your tomorrow 2026. Shetani haujui the plan ambaye amekupangia. Na ndio David anamwambia Bwana, oh, show me your ways. Praise the name of the Lord. Kwa maana si njia zote tunastahili kupitia. Njia zimejaa shida, njia zimejaa maadui. Mbele yako kumejaa mitaro, kumejaa barriers. Mbele yako kumejaa stronghold za kishetani. Mbele zako devil worshiper wako, mbele zako Illuminati wamesimama, mbele zako maroho ya kifamilia imekufuata, mbele zako kuna usherati, kuna wizi, kuna ulevi, waganga. Shetani anataka urudi nyuma. Mbele zako umewindwa sana. Ndio David anamwambia Lord, show me your ways, nionyeshe njia Bwana, a plain way, a plain way, a plain way, kwa sababu ya maadui wanaoniandama na kunifuata. Simama kwa miguu yako jioni ya leo, na nataka uombe kwa ujasiri ukimaanisha, mwambie Bwana nionyeshe njia, mwambie Bwana saidia mguu wangu ukanyange mahali panapofaa, usikubali mguu wangu ukutane na adui za maisha yangu. Ingieni kwa maombi na usiboeke, tuko kwenye ibada, na ukiweza kutembea tembea, just walk in the house in the mighty name of Jesus. Na kama hausikii vizuri, Mungu akupe uponyaji wa haraka katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Huko hiyo verse ya namba 12, ati show me your ways, O God. Baba, nionyeshe njia zako, teach me how to live in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hii version inasema, Lord, teach me how to live. Oh Lord, lead me along right path, for my enemies are waiting for me. Oh my God and my Father, oh Father God Almighty, our enemies are waiting for us. Tunapinga sasa Baba, tuonyeshe ile njia tutakayoipitia, hawatatuona kwa jina la Yesu. Sema, my enemies hawataniona, adui wa watoto wangu hawatanipata, adui wa maisha yangu hawataniweza. Show me your ways, God Almighty. Angalia kwenye skrini, nasema hapa mwisho, for my enemies are waiting for me. There is somebody who is waiting for you. There is somebody who is waiting about your mouth. There is somebody who is waiting for your health. There is somebody who is waiting for your prosperity, your power, your word, your marriage, your joy. There is somebody, there is somebody. Rakota mayeke bazina. Taja hili jina la Yesu. Sema, nimetawanya maadui zangu wote katika jina la Yesu. My enemies, you must be scattered. Not by power, not by might. I scattered you tonight. I scattered you, devil. Ondoka njia zangu. I'm not alone. Jesus is my shepherd. Jesus is my Lord. Yesu ametangulia niongoze. Mungu, ombea maisha yako. Ati Baba, nisaidie jinsi nitaishi. Lead me along the right path. Baba, nionyeshe mahali nitakanyagisha mguu wangu. Nionyeshe mahali Jehova nitakanyagisha mguu wangu. Nionyeshe mahali Jehova nitakanyagisha mguu wangu. Baba, nionyeshe sasa mahali nitakanyagisha mguu wangu katika jina la Yesu. Baba, nionyeshe mahali nitakanyagisha mguu. Nimewindwa pande hii na ingine. Huyu mzee amewindwa, huyu mama amewindwa, naomba ukamsaidie. Hii familia inawindwa. Ninaombea watu hawa Mungu, ukawaonyeshe jinsi ya kuishi, uwaonyeshe mahali watapitia. Baba, onyesha watu wako njia. Onyesha huyu mama njia, onyesha huyu mwanaume njia, onyesha huyu kijana njia, onyesha huyu mwanadamu njia, onyesha hawa watu njia Jehova, onyesha watoto wetu njia, maadui zao wanawangojea. Onyesha Baba nchi yetu njia, Kenya inangojewa na maadui. Onyesha hii familia njia, ionyeshe vile itaishi, inangojewa pale mbele. Show me your ways, O God Almighty. So how matarabare bakota teacher, oh my God, materi bokaya roko mayenda mazika. Baba, nifundishe jinsi ya kuishi, nifundishe jinsi ya kuishi Bwana, nifundishe jinsi ya kuishi. Fundisha huyu mtu jinsi ya kuishi, fundisha huyu mama jinsi ya kuishi, fundisha vijana jinsi ya kuishi katika jina la Yesu. Tufundishe vile tutakaa Bwana, ili tukaweze kushinda. Unasema adui ako pale mbele anatungojea. Unasema adui anatungojea, adui wa magonjwa anatungojea, adui wa premature death anatungojea, adui wa kifo anatungojea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maadui zetu wanatungojea Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Rabasha katarabazeria robosundaramazikateria rakatokopoyeke bazina. Adui zetu wanatungojea, adui zetu wanatungojea. Baba, tusaidie. Come and help us, oh God, come and help us, everlasting Father. Tuonyeshe mahali tutakanyagisha miguu Baba, tuonyeshe mahali tutakanyagisha miguu yetu Jehova, tuonyeshe mahali Mungu tutakanyagisha miguu. Unatuambia adui Baba wanatungojea, unatuambia adui they are waiting for us. Baba, ndoa zetu zinangojewa pale mbele, watoto wetu wanangojewa, nchi yetu inangojewa pale mbele. So wazewaleta rakota mayando bozina rikete payedaramazeke rokotokotirinazae rakataramazai koteria Rakodima zeketeria rikakakayanda sai rikotomo yeke bazina rokotoko yeke bazai rokoto yeke bazai ridekia rikateria na mazoka damatoko yeke bazina. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimayanzontariboria damayaka mosoko dineta rakongomo yeke bazina, katika jina la Yesu. Father, we praise your holy name. Father, we adore you. Father, we give you praise and honor. We thank you for who you are. Baba, tuondolee, tuondolee Bwana, tuondolee hao wanatungojea, wacha wakaangamie, wacha wakaangamie, wakajue ukuu wako. Wewe ndio ulionyesha Daudi vile ataenda kwa Goliathi. Goliathi alikuwa anangojea Daudi pale mbele, ulionyesha David vile ataenda. Hata sisi tuonyeshe Bwana. David alikuwa anasema anaenda kwa Goliathi kwa neno lako Jehova, hageenda na mwili na nyama. Teach us how to live, O God. Teach us how to live, Almighty Father. Teach us your ways, God Almighty. David alipoenda kwa Goliathi aliweza kumshinda, maana ulimfundisha jinsi ya kuishi na jinsi ataenda Bwana. Alipokuwa anaenda kwa Saulu, Saulu alishindana na David, lakini ulisaidia Saulu vile baba ataishi, ulisaidia Daudi vile atamwendea Saulu. Jehovah God, we praise you. Wakati Musa alienda kwa Farao, hangewezana na Farao, lakini ulimfundisha kuishi na ukamfundisha vile ataenda. Tuone ũrĩa tũgũthiĩ Ngai, tusaidie vile tutaenda Baba, tusaidie vile tutaenda mwaka huu, tusaidie vile tutapasiu. Ulisaidia Musa vile ataenda kwa Farao, alienda na akatoka akiwa salama. Farao alikuwa mkali, lakini ulisimama. Farao alikuwa mkali, lakini hakuwezana na mtumishi wako Musa, maana ulifundisha Musa vile ataenda na vile atarudi. Oh my God and my Father, teach us how to live, teach us your ways, because our enemies are waiting for us. In the mighty name of Jesus. Wakakorimakataribota. Wakati Yusufu ulimwambia ataenda Misri, Baba Jehova ulimuonyesha vile ataishi na utakatifu na ukamuonyesha njia zako. Alipoingia kwa Potifa ulimuonyesha njia zako vile atakavyoishi, hakufanya usherati maana alikutii. Ulimuongoza akaenda jela, kumbe ilikuwa ni mission yako itimie. Alipoenda jela ulimsaidia kutafsiri ndoto. Teach me your ways, my God, how to be good in this maisha, how to be good in this life. Teach me your ways, God Almighty, how to glorify your name. Oh, in the mighty name of Jesus. Wakati ulimsaidia Yusufu alifaulu na alitoka Misri akawa kiongozi mkubwa. Oh, teach us Romoza tokoyeke bazaka, teach us your ways. Tuonyeshe vile tutatoka, tuonyeshe vile tutaenda, tuonyeshe vile tutaenda Bwana, tuone ũrĩa tũgũthiĩ Ngai. Saidia viongozi wa nchi vile watakaa na vile watakavyofanya ili Kenya iwe na amani. Tunaombea viongozi wetu waonyeshe jinsi ya kuishi na vile wataishi na vile watatembea. Ni kwa sababu adui wa Kenya amekimbia pale mbele. Our enemies, our enemies, our enemies are waiting for us. Akotoromozika. Our enemies, you must be scattered. Tuna discatter our enemies. Tunapangua hema zenu. Adui zetu tuondokeeni, adui zetu tuondokeeni. Wacheni tupite, wacheni tupite. Tunapita na watoto wetu, tunapita na familia, nyumba zetu zinapita, baraka zetu tunapita nazo, maisha yetu tunapita nayo. In the mighty name of Jesus. Teach me how to live, O Lord. Lead me along the right path, for my enemies are waiting for us.
Safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, niongoze safarini mbele unichukue mlangoni
Mwa mbinguni niingie nawe pamoja
pamoja nawe pamoja
pamoja nawe
mlangoni
mwa mbinguni niingie nawe
E Bwana u sehemu yangu,
rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe
pamoja pamoja nasema pamoja mlangoni
mwa mbinguni niingie na wewe.
Ukitaka kufaulu maishani, ati teach me how to live, teach me your path, because my enemies are waiting for us. Praise the name of the Lord. Teach me how to live, teach me your ways. Adui zetu wanatufanya nini? Wanatungojea. Na kama utakubali kuongozwa na kufundishwa na Mungu, hakuna mtu atakuweza kwa jina la Yesu. Na ninawatangazia hakuna mtu atawaweza. Hakuna silaha zitainuliwa juu yenu zitakazofaulu hata moja. I decree, declare victory upon you in the mighty name of Jesus. Hao wanaotungojea, hao wanaotungojea, hao wanaotungojea. Musa alikuwa anangojewa na Farao, alingojewa Potifa, alingojea Yusufu amumalize, lakini Mungu aliwafundisha njia na hakuna adui aliyewaweza. Umeamini Kristo jioni ya leo, hata wewe nimekuombea neema, nimekuombea kibali, nimekuombea uwezo. Kusiwe kuna mtu kama mtu, kuna mtu nasema hakuna kitu ama mtu anayekugojea mahali mtaonana. Masaa yako siyo ile ya mikora, masaa yako si ya majambazi, masaa yako ilibarikiwa. Wakati Farao alikuwa amesema Waibrania wote wauawe, Musa alizaliwa akafichwa na wazazi, maana Musa alifundishwa na Mungu. Hata wakati msichana wa Farao alikuwa anaogelea anaenda kwa maji, ndio alikutana na mtoto akiwa kwa boat, akamchukua wakampeleka, wakamnyonyesha na wakampea everything. May you go to the time of God. Nasema tutaenenda to the time of God. Nasema tutaenda na masaa ya Mungu, because he is the one who teaches us how to live, because he is the one who teaches us how to live. He is the one who teaches us how to live, so that tutaenda na masaa yake, tutaenda na baraka zake, tutaenda na uwezo wake. Adui zetu, you must be scattered in the mighty name of the Lord Jesus. Verse number 12. Verse number 12. Verse number 12. Soma pale katika screen tuone verse number 12 vile inasema. Do not let me fall into their heart. Praise the name of the living God. Na kitu cha kwanza, na ushike sana, hata ukiona mambo inaendelea vizuri, kuna enemies mbele zako. Hiyo kitu usije ukaondoa in life. Kama nyinyi mumeokoka, maadui wenu ni wengi sana. Reverend Mwangi, hata ukihubiri usikie umehubiria watu, kuna breakthrough, si kumaanisha hakuna adui.
Praise the name of the Lord. Maadui ni wengi sana, na ndio David anasema do not let me to fall into their hearts. Mungu ndugetekerie, tageithia murataguo, umwambie Mungu usikubali adui waangukie mikono ya huyu. Salimia mtu umwambie Mungu usikubali huyu aangukiwe na adui katika maisha yale anakaa. In the mighty name of Jesus. For they accuse me of things I have never done. Kuwekelewa. Praise the name of the Lord. Wananiwekelea mambo ambayo mimi sijayafanya. With every breath they threaten me with violence. Watu hawa wako na fujo, wana breathe nini? Wana breathe threaten. Wanasikia tu wana uchungu tu na mimi. Praise the name of the Lord. Na ndio unakuta watu wale wengi mumeamini na mnatembea na Mungu, tumesaraudiwa na vita mingi sana na mambo iko. Na leo ninawaombea maombi ya ulinzi in the mighty name of Jesus. Nikikuja tu nilisikia leo tunaombea maisha yetu maombi ya ulinzi. Praise the name of the Lord. Na adui zetu wajue kuna Mungu anatufundisha kuishi na anatuonyesha mahali tutakanyanga. Hata kama mumetungojea mtakula ng'oo in the mighty name of Jesus. Bwana apewe sifa. In the mighty name of Jesus. Kama reverend wenu hajawahi uawa, mimi nimejaribiwa mara mingi sana niondolewe kwa sababu ya ile kazi ninayofanya ya Mungu. Kama mpendwa sijawahi angamizwa, na wewe ambaye maybe haujabeba mzigo kama ule niko nao, wewe utakuwa secured. Tutalindwa na Kristo. Hata kama watabreathe threaten, hawataweza kwa jina la Yesu. Tumepangiwa vifo, tumekutana na magonjwa ya kutu discourage, tunaona ni kama there is no God, but ningeomba uinue imani yako na uanze kudeclare maishani, I believe there is God, na uamini umeokoka, na uamini you are not alone. Hata kama wanakufanyia violence, don't worry about that. Umesikia wako mbele, unasikia wako mbele, lakini kutoka saa hii omba mstari hii inasema do not let me fall into their hand. Sema hiyo, tangaza, tangaza declaration, tangaza Mungu usikubali nianguke. Pia Mungu, hata watoto wako usikubali watoto wangu waanguke mikononi mwao katika jina la Yesu. Fungueni vinywa na muombe, usingojee wengine waombe. Maombi ile utaomba ndio itakusaidia, ile unaomba ni wewe inasaidia. Unajua wakati hauombi, wengine wakiomba hiyo maroho inakujanga kwako. Hey, omba, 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 hii mambo isikufuate. Ambia Mungu usiruhusu, hata kama wana violence, they breathe threaten me, they breathe threaten. Oh, pakabokotiri na mazaka rakatari mazeke reketere bazai, breathe they threaten me. Oh, toromozai kaboyeke, hakuna atakayeanguka mikononi mwangu, sitaanguka mikononi mwa waovu, ndikũgwa moko-inĩ ma arĩa oru, nĩndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hii kanisa imebarikiwa, huyu anayenisikiliza amebarikiwa, washirika wamebarikiwa, our followers wamebarikiwa in the mighty name of Jesus. Kenya hautaanguka mikononi mwa wabaya. Hii Kenya kuna watu wa Mungu wanaomba. Sikiliza Kenya, nikikwambia hautaanguka mikononi mwa wauaji. Hii Kenya haitafilisika, haitaingia mikononi mwa Illuminati. Kenya hautaingia mikononi mwa kumwaga damu katika jina la Yesu. Tunafanya declaration ya kwamba hatutaangamia. We declare, we declare, mikononi mwa mikono mwa waovu hatutaanguka. Kuna watu wanakutafuta, nimekazo hiyo mambo katika jina la Yesu. Haya, piga piga makofi kidogo, sema sitaanguka mikononi mwao. Piga piga makofi kidogo, hao piga piga makofi. Wewe ni mtu wa kiroho, wewe ni mtu wa kiroho. Piga piga makofi kidogo, sema sitaanguka mikononi mwao. Do not let me fall into their heart in the mighty name of Jesus. Do not let me to follow in their heart.
Ndugetikire Mwathani, usikubali Mungu, usikubali nianguke mikononi mwao. Baba, do not let me to fall in their hand in the mighty name of Jesus. Don't allow my enemies, don't allow my enemies to prevail against me in the mighty name of Jesus. My property, everything that belongs to me, usikubali Baba, usikubali Adonai, usikubali El Shaddai, usikubali Tidisekenu, usikubali Shujaa, usikubali mwana wa Mungu nianguke mikononi mwao. Oh, do not allow, my God, do not allow, Father, do not allow. Usikubali Baba, nasema usikubali kanisa hii ianguke mikononi mwa waovu. Usikubali huyu mzee aanguke mikononi mwa waovu. Usikubali hao wamama waanguke mikononi mwa waovu. Usikubali vijana waanguke mikononi mwa bangi, mwa dawa za kulevya, mwa kokaina. Oh, ikoko rakaka raboshakatara mazeketerebaza wawe hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Verse number 13. In the mighty name of Jesus. Verse number 13. Kitabu tuandikiwe lugha yangu inasema, nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngona wega wa Mwathani ndĩ muoyo-inĩ ũyũ. Inasema ya kwamba ninaamini nitaona wema wa Mungu nikiwa katika huu uhai. Kwa hivyo kitu chochote kinataka kukustop, tunakistop in Jesus name. Yet I am confident I will see the Lord's goodness while I am here in the land of the living. Usingojee tu mazuri kule utaenda. Mazuri tunaianza wapi? Tukiwa katika huu uhai. Na kama unatamani kufa juu ya mashida, hata ukikufa utaenda jehanamu. Tamani kufa, maana siku zako zimefanya nini? Na umeona uzuri wa Mungu ukiwa katika huu uhai. It is not the will of God watu wa Mungu wateseke, waishiwe, wararukiwe, wakalale njaa. But tumesikia kuna adui yako mbele yetu anataka tuanguke mikononi mwake, lakini tumekataa. Hatutakuwa captivity, hatutakuwa watumwa wa mtu ama wa kitu, katika jina la Kristo Yesu. We are free in Jesus name. I decree, declare you are free in Jesus mighty name. Hakuna spirit zitakutormenta, hatutakomokepo ye bazina in the mighty name of Jesus. Yet I am confident. Ningependa uwe na confidence, ningependa uwe na ujasiri ya kwamba that God you are believing in, he is a living God, na ako na mambo mazuri ambayo amekupangia. Sometime kuna mambo inatukujia, unaona ni kama haujaokoka, hata unashindwa unaenda kanisa kufanya nini, hata unashindwa kwani huyu Mungu ninaamini atakuja lini? Lakini tunaambiwa mtu awe na confident. Bwana apewe sifa. Hii maisha ni ya ujasiri. Hii imani ni ya imani ya nini? Ya kujijaza. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yeah. Na anasema hapo mbele ya kwamba I will see the Lord goodness. What is the goodness of the Lord, Mwangi? Maundu mega mau ma Ngai. Wingi wa mambo mazuri ya Mungu. Praise the name of the Lord. Wingi wa mambo mazuri ya Mungu.
Na miaka ile utakaa, usichoke kuitisha Mungu wingi wa vitu. Akikupea kitu, endelea na kuaminika na upitie ile njia na kupitishia na uendelee na kumuitisha vitu. Ako na vitu nyingi kwa sababu yetu. Bwana apewe si. Kwa hivyo mahali umefika si mwisho. Na kama haujapewa hata ya kwanza, anakuja na ameichelewesha for reason. Haujacheleweshwa ndivyo uteswe. Kuna watu wengi wanaona kwa baraka za Mungu wamecheleweshwa. Haujacheleweshwa ndivyo uteswe. Bwana apewe sifa. There is a reason. Wewe kaa kwa Mungu na Bwana Mungu atakutendea mambo mazuri sana. Praise the name of the Lord. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ninaitisha your goodness. Naitisha mambo mazuri. Naitishia watu wako mambo mazuri. Naitishia wazee hawa mambo mazuri. Vitu zako unatuambia ni mingi na ni vitu nzuri, mfalme. Ninawaitishia maisha mazuri mengi. Baba, long life ninawaitishia ikawafunike. Ye joy of life. Baba, happiness of this life in the mighty name of Jesus. Watoto watu ukawabariki, tupe manyumba mingi, tupe magari mengi, tupe miaka mingi, tupe pesa mingi, tuongezee imani mingi. Baba, kwa jina la Yesu, ulibariki akina Abrahamu, uliwaambia kule macho yao inafika, nguvu zao na baraka zao zitakuwa nyingi. Uliwaambia wataongezeka kama mchanga wa bahari. Even us, O God Almighty, we are claiming this in the mighty name of Jesus. Pea watu hawa vitu wanataka katika moyo huu, katika hii maisha tunayokaa. Baba, ninawaitishia watu mazuri. Unatuambia Jehova, unatuambia Jehova, here in the land of the living tutapokea your goodness. Oh, we receive it in the mighty name of Jesus. I decree, declare, we receive it. We receive it. We receive it. We receive it in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu natangaza we receive it. We receive it in the mighty name of Jesus. Katika jina la Kristo Yesu. Nipe huo mstari mwingine. Katika jina la Kristo Yesu. Tunaenda kumalizia na huu mstari mwingine. Wait patient for the Lord. Be brave, be courageous. Yes, wait patiently for the Lord. Bwana apewe sifa. Wait patiently for the Lord. Ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie. Bwana apewe sifa. Hii ni kumaanisha mtu asitoke kwa Mungu. Chakula ni kuiva inaiva. Usimwache Mungu. Chakula inafanya nini? Ni kuiva inaiva. Bwana apewe sifa. Usimwache Mungu. Wait patiently for the Lord. Be brave. Waza hii majina mawili ujihadhari sana nayo. Brave and courage. Brave ni nini? Ni ushabai. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mbinguni hakutaingia waoga. You must be brave. Mwathani agocwo. What is the meaning of this word brave? Brave inashikilia mambo mengi sana. Brave akisema ninapitia pale ndipo nitafanya nini? No matter kutakuwa na njia ama hakuna, gogerera haria. Angalia mtu kama David. David alikuwa brave. Ndio unasikia Goliath amepigana miaka mingi, lakini anasema naenda kufanya nini? Pigana naye na waombea roho ya ujasiri. Utiga uikara wi muregeru. Mwathani agocwo. Ati ukikutwa na kaupepo kadogo umeacha Mungu. Waoga hawataweza kurithi ahadi za Mungu. Be brave. Mururumage ta miruthi, hata kama hakuna kitu kwa mfuko una breathe kama nini? Kama simba. Praise the name of the Lord. Tuwe hodari, tuwe courageous. Kwa sababu there is something good for you. Na usiseme umengojea sana, ukisikia wait patiently. Na hapa mwisho inasema wait patiently for the Lord. Unaona imejirudia mara ngapi? Hii na hii. Wait patiently, wait patiently. Be brave, be courageous. Hiyo chapter imeisha, George. Yeah. Na hiyo ndio ya mwisho.
Inua mikono. Baba, ninaombea watu wako roho ya nguvu. Nakemea roho ya uoga. Nakemea roho ya double mind katika huu wokovu kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya doubt katika jina la Yesu. Nakemea roho ya wasiwasi katika jina la Yesu. Ndaregana na roho wa guoya, roho wote wa uoga. Baba, roho wote wa kudoubt na ukemea kwa jina la Kristo Yesu. Unatuambia mara mbili to wait patiently. Tena unatuundia to wait na tuwe na ujasiri. Oh my God. Unajua about tomorrow. And that's why God Almighty unatuambia tuwe brave na tuwe na ujasiri mwingi. Baba, ninaombea kanisa lako mchana wa leo, na waitishia roho wa nguvu, roho wa uhodari, naitisha roho ya nguvu. Watakanyanga kama simba, watakanyanga kama watoto wa simba, watatomboa maisha yao kwa ujasiri, hawatakuwa na waoga. Kwa mama wa hii kanisa nakemea roho ya uoga, wanaume ninakemea roho ya uoga, vijana nakemea roho ya uoga. Bible inasema John 14 verse 1, let you are not have to be troubled, believe in me, believe on the Lord. In the mighty name of Jesus. Baba, ninatangaza roho ya ujasiri, roho ya ujasiri ninaiomba, roho ya ujasiri. Nakemea roho ya kulegea, nakemea roho ya kulegea, roho ya kulegea, roho ya kulegea na ilaani kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Kristo Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Baba makofi mazuri. Natangaza, pigia Yesu makofi. Natangaza Yesu apewe sifa. Pigia Baba yetu makofi mazuri. Unyite na guoko njikara nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo.
Ikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana.
Ĩ Mwathani,
Ndũkandiga
na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ.
Ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe.
Ati Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga.
Nĩngwenda ngona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe.
Ũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ.
Ira wa Gatũrũme, ikarai mwĩna ũũgĩ, marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ Jesũ marũmĩrĩire. Tũtĩkagĩrwo ta maĩ o itariĩ.
Makofi na vigeregere kwa Yesu. Piga makofi mazuri, piga Yesu makofi. Tupigie Yesu makofi, makofi. Wapi kelele kwa Yesu? Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini mimi. Haleluya. Imba msalaba umeniokoa dhambini mimi.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambini.
Hallelujah.
Msalaba wa Yesu, Msalaba umeniokoa dhambini mimi, haleluya.
Msalaba. Yeah, my God is good. Oh. Wapi makofi? Yeah, my God is good. Oh.
My God is good.
Yeah, my God is good. Oh.
My God is good.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ah, inua Baba, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Inua Baba, inua. Inua Baba, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua Baba, inua. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua Baba, inua. Inua, inua Baba, inua. Inua Yesu, oh, inua. Tuinue Baba, tuinue Yesu, tuinue Baba, tuinue Yesu. All the other gods, they are the work of men, but you are the Most High God. Hallelujah.
There is none like you.
All the other gods, they are, but you are the Most High God. There is none Jehovah, you are the Most High.
like you. Jehovah,
You are the Most High.
Jehovah.
Yeah, Jehovah,
You are the Most High.
Yeah, Jehovah,
You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God.
Jehovah turn my life around.
Jehovah turn my life around.
Oh, he makes a way where there is no way. Jehovah, the Jehovah turn my victory around.
final say. Jehovah turn my victory around.
Hey, he makes a way where there is no
way. Jehovah, the final
say. Jehovah, you are the Most High.
Jehovah,
you are the Most High God.
Jehovah, you are the Most High. Jehovah.
Hey, winner, hey, winner.
Winner, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you want forever, winner.
Hey, winner, hey, winner.
Winner, winner.
Hey, Jesus, you are the winner.
Battle, battle, you want forever, winner.
Iba, iba, iba. Iba, iba, iba. Iba, iba, iba. Mwimbie Yesu. Iba, iba, iba. Mwimbie Bwana. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Baba yangu, mimi nitaimba. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Yesu asifiwe milele na milele. Yesu ainuliwe. Inua Baba, inua, inua Baba, inua, inua Yesu, inua, inua Baba, inua, inua Baba, inua. Nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata.
Nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata.
Nini sina wasiwasi, nindakwatie tata.
Nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata.
We acha wasie, niwakwatie tata.
Nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata.
Kilembe chake nindakwatie tata.
Nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata.
Tudanse, tudanse, tudanse kwa Baba, tudanse kwa Yesu, tudanse kwa Baba, tucheze, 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 tucheze. Yesu asifiwe milele na milele. Yesu asifiwe milele na milele. Cheza, cheza, cheza.
Pole pole, piga makofi pole pole, tupige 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 makono, tupige makono, tupige makono, tupige makofi, tupige makofi. Shetani akipita, hey, my God is good.
My God is good.
Everything double double, Kila kitu double double,
Double double. Double.
Bado bado bado,
Double double.
Amani ye double double,
Double double.
Pesa bado bado,
Double double.
Double double double,
Double double.
Hey, my God is good.
My God is good.
Iba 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 iba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaiba. Iba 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 iba. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nashukuru Mungu, haleluya,
Nashukuru Mungu. Amen, amen. Nashukuru Mungu.
Yeah,
Haleluya, nashukuru Mungu. Amen, amen.
Namwimbia Mungu, haleluya, namwimbia Mungu.
Namwimbia Mungu.
Haleluya,
namwimbia Mungu. Haleluya.
Namwinua Yesu, haleluya, namwinua Yesu. Ame ame.
Namwinua Yesu. Haleluya, namwinua Yesu. Amen, amen.
Namwinua.
Haleluya, natondi ngolo. Amen, amen.
Natondi
ngolo.
Haleluya, natondi
Amen. Natondi ngolo.
Haleluya, natondi
ngolo. Amen, amen.
Natondi
Haleluya, natondi ngolo.
Amen, amen. Haleluya. Makofi mazuri kwa Yesu. Sema I am free in Jesus name. Sema I am free in Jesus name. Adui zote walikuwa wananingojea, mumeshindwa kwa jina la Yesu. Mikosi yote imeisha kwa jina la Yesu. Kisirani yote imepangwa imeisha. Maadui mlikuwa mumejiandaa, Mungu amekuja kunisaidia katika jina la Yesu. Muende na amani, baraka za Mungu ziwe juu yenu. Ibada imeisha. Baba, ninabariki dhabihu zetu na matoleo yetu ambayo tumekuja nao madhabahuni mwako. Naomba inuke manukato mazuri, rudi kwa mifugo yetu, rudi kwa biashara zetu, rudi kila mtu mahali ambapo anatafutanga vitu zake, kamuongezee mara 100, kamuongezee mara 1000. Wacha wakavune mfalme, wacha ukawapee baraka zilizosidiriwa hata zimemwagika kwa sababu ya utukufu wako. Baba, kila kisirani inafuatananga na matoleo, Bwana wa majeshi, kwa sababu ya kutoa hiyo kisirani yote ikawaishie. Sifa na utukufu ni zako. In Jesus mighty name, Father, we pray, we do believe. Amen. Mungu awabariki na awatendee mazuri. Haleluya. Si mmebarikiwa? Barikiwa. Ndiye mwenzako, although tumesimama sana.
Spirit of God, fall fresh.